Karibu ndani ya HMG Africa ambapo tunalitazama shirika la kijasusi la Urusi almaarufu kama FSB, lakini hasa tukizinyambua ngano zake za hapo awali, kipindi hicho likifahamika kama KGB. Itakumbukwa shirika hili limekuwa ni muhimili wa nchi ya Urusi katika usalama mbalimbali, hususani kuhusu mambo ya ndani na mambo ya nje ya nchi. Shirika hili limekuwa na historia nyingi za kutatanisha pamoja na viongozi wake wengi waliopita hapo. Itakumbukwa hata rais wa sasa wa Russia Vladimir Vladimirovich Putin naye ametoka katika shirika hili ambalo hapo awali likifahamika kama KGB na sasa likiitwa FSB. Ndilo shirika bora zaidi katika historia ya dunia, ama shirika bora pia kuwahi kutokea hapa duniani. Tutatazama ngano zake nyingi na historia yake. Karibu tuliangazie KGB hapo zamani na sasa kama FSB.
Linafahamika kama KGB, kwa Kirusi lilifahamika kama Gosudarstvenoi Bezopasnosti. Lilifahamika kama zaidi shirika la ukusanyaji wa taarifa za siri ambalo lilikuwa linafanya kazi zake za ndani katika shirikisho la muungano wa nchi za Kisovieti. Shirika hilo lilipata kuwepo katika karne ya 20. Shirika hilo limebadilishwa majina tofauti tofauti na kufanyiwa maboresho zaidi tokea kipindi cha mapinduzi ya Urusi ya mwaka wa 1917. Jina lake la KGB lilikuwa jina rasmi kuanzia mwaka wa 1954 hadi mwaka wa 1991. Ila kiukweli shirika hili lilikuwepo muda mrefu, hasa katika muundo wa kisiasa wa taifa la Urusi. Kazi za shirika ziliongozwa zaidi kutoka katika mambo ya kisiasa ambayo shirika lilitimiza wakati huo likiitwa Okhrana katika kipindi cha utawala wa Tsar Nicholas wa pili S. Mwaka wa 1917 Ilyich Vladimir Lenin aliamua kuunda Cheka kwa kutumia mabaki ya shirika wakati likiitwa Okhrana. Shirika la KGB lilikuwa na majukumu hadi nje ya Urusi katika kukusanya taarifa za kijasusi na pia kulinda siri za Kisovieti na pia kujenga na kutumia vitu vya mataifa magharibi, taarifa zao na hata mawazo yao ya watu wa kimagharibi. Mwaka wa 1880 Tsar Alexander wa pili aliunda idara ya polisi kwa ajili ya taifa la Urusi ambayo kwa wananchi wengi wa Urusi ilitambulika kwa jina la Okhrana. Majukumu yake ya mwanzo wa shirika hili ilikuwa ni kuchunguza, kujipenyeza na kuzuia itikadi za siasa kali katika taifa hilo la Urusi katika kipindi cha karne ya 19 na 20 kwa kuweka watu wa Okhrana katika makundi mbalimbali ya kimapinduzi. Tsar aliendelea kujulishwa aina zozote za mipango ya hatari katika utawala wake na kuweza kuzuia mipango hiyo kwa haraka zaidi. Hiyo ilikuwa ni kati ya mwaka 1908 hadi 1909. Wakati huo wanachama wanne kati ya watano wa kamati ya St. Petersburg ya chama cha Bolshevik Party walikuwa ni maafisa wa Okhrana. Nicholas wa pili alikuwa na uhakika zaidi wa kiusalama kwa jinsi alivyoweza kujipenyeza katika makundi ya kimapinduzi, na hili lilipelekea kupuuzia onyo la mapinduzi ya karibuni ya mwezi wa 11 mwaka 1916 kutoka kwa baadhi ya wanachama wa serikali yake ambayo ilikuwa inaelekea kuanguka. Mwezi wa pili mwaka 1917 zaidi ya wafanyakazi 400,000 wa viwanda vya mji wa St. Petersburg waliandamana wakiwa wamechoshwa na hali ya njaa na mazingira mabovu ya kufanya kazi. Maandamano hayo Tsar Nicholas alishindwa kuyazuia kwa sababu katika makundi yote ya kimapinduzi ambayo Okhrana walikuwa wanafuatilia mienendo na taarifa zao, makundi haya ya kimapinduzi hayakuhusu katika maandamano hayo ya wafanyakazi kupinga utawala wa Tsar Nicholas. Maandamano katika miji, jeshi la Urusi liliamua kusimama pamoja na wananchi kupinga serikali. Wakati serikali inavunjika, bunge la nchi hiyo yaani Duma lilishikilia madaraka katika kipindi cha serikali ya mpito. Pia Tsar alilazimika kung'atuka madarakani. Katika kipindi cha miezi 9 kutokuwa na demokrasia kueleweka, iliwapa uhakika Ilyich Vladimir Lenin na chama chake cha Bolsheviki, ambapo kwa asili waliweza kuunganisha nguvu zao baada ya mapinduzi ya mwezi wa 7 mwaka wa 1918 kushindwa kufanikiwa. Chama cha Bolsheviki waliweza kupata ushawishi mkubwa katika kamati ya jeshi la mapinduzi, ambapo mwaka huo waliweza kuvamia Winter Palace, yani jumba la utawala wa kifalme enzi hizo, Na jeshi la mapinduzi hawakupata upinzani sana kuweza kudhibiti Winter Palace, na hivyo Lenin akawa serikali mpya ya Urusi. Lenin alikuwa naamini zaidi katika mabavu, utemi, na hii ni kutokana na kuvutiwa na kikundi cha The Jacobins kilichoanzishwa huko Paris, Ufaransa mwaka 1789. Kikundi hiki kilikuwa ni chama cha kisiasa chenye ushawishi mkubwa katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, na kilikuwa ni chama chenye itikadi kali na kilikuwa chama ambacho hawana huruma hata kidogo. Lenin alimteua Felix Dzerzhinsky kama mwenyekiti wa baraza la People's Commissariat katika mambo ya ndani, yani NKVD. Shirika hili majukumu yake lilikuwa ni kuhakikisha wanazuia na kuzima harakati zozote ya mapinduzi ndani ya taifa hilo la Russia, kwa kuhakikisha wanafanya kazi kwa kiwango bora zaidi. Zevecheka ilianzishwa kama mbadala ya NKVD. Jina la Cheka lilifupishwa na watu tu wakati wa kutamka. Shirika hilo lilikuwa misingi ya KGB. Lenin alimteua Dzerzhinsky kuwa mwenyekiti wa shirika hilo. Bwana Dzerzhinsky ambaye alikuwa ni mchoraji ambaye alifungwa jela miaka 11 kwa tuhuma za kujihusisha na njama za mapinduzi katika kipindi cha utawala wa Stalin. Hili lilikuwa ni chaguo la kwanza kabisa la Lenin la kumteua kuwa mwenyekiti wa shirika la Cheka. Baada ya Bwana Dzerzhinsky kuwa mzoefu kwenye nafasi hiyo, alianza kufanya mabadiliko ya kiutendaji na kimuundo ndani ya shirika la Cheka, ambapo aliamua kuhamisha makao makuu ya shirika hilo kutoka St. Petersburg kwenda jiji la Moscow, ambapo shirika hilo la Cheka lilihamia katika ofisi za bima ya All Russian Insurance. Shirika liliongezwa nguvu kutoka kuwa chombo cha kuchunguza hadi kuwa na uwezo wa kukamata, kufungulia kesi na kuwa na uwezo wa kufunga watuhumiwa wote. Pia shirika hilo la Cheka walipewa uwezo wa kuongeza makambi kwa ajili ya kuwafunga wafungwa wote wa kisiasa. Kabla ya kubadilishwa jina, shirika la Cheka walihusishwa na mauaji ya wananchi wa Urusi takribani 500,000 tokea shirika hilo lianzishwe. Kwa ajili ya kuboresha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi na mataifa ya Magharibi, shirika la GPU lilianzishwa, ambapo kimamlaka lilikuwa chini ya NKVD na halikuwa na nguvu sana kama Cheka, lakini baadaye kwa shinikizo la Lenin, Bwana Dzerzhinsky aliweza kubakia kuwa mwenyekiti wa GPU na aliweza kufanya shirika hilo la GPU kuwa na nguvu sana kama chama kipindi cha Cheka. Na baada ya kupatikana kwa katiba mpya ya muungano wa Kisovieti mwezi wa 7 mwaka 1923, GPU lilibadilishwa jina na kuitwa OGPU likiwa na lengo la mshikamano, ambapo Lenin alikuwa anataka kutimiza ndoto zake ndani ya taifa hilo la kijamaa kuwa lenye ushikamano zaidi. Mwaka wa 1924 baada ya Lenin kufariki dunia, Joseph Stalin alikuwa kiongozi wa taifa hilo, na hivyo Dzerzhinsky ambaye alikuwa anamuunga mkono Joseph Stalin katika kipindi cha harakati za kupata uongozi. Kupitia hilo, Joseph Stalin aliamua kumwacha abakia katika nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa shirika la OGPU, na baada ya Dzerzhinsky kufariki mwaka 1926, nafasi yake ilichukuliwa na Vyacheslav Menzhinsky. Moja ya majukumu ya OGP ilikuwa ni kuhakikisha wananchi wote wa taifa la Kisovieti wanautii, ambapo Joseph Stalin alianzisha mashamba ujamaa kwa wananchi wote. Baada ya kifo cha Dzerzhinsky mwaka 1934 ambacho kilikuwa ni kifo chenye utata sana, nafasi yake ilikuja kujazwa na Georgy Yagoda ambaye kitaalamu alikuwa ni mfamasia. Chini ya utawala wake OGPU waliweza kupanua maabara zake na walianzisha tafiti za kisayansi katika tafiti za kibaiolojia na kemikali za kuangamiza, ambapo Yagoda mwenyewe alipenda zaidi kufanya tafiti za binadamu akiwatumia wafungwa wa makosa mbalimbali. Baadaye Yagoda alikuja kuuliwa baada ya kukiri kosa la kufanya mauaji ya Minski ili aweze kushika nafasi ya uwenyekiti wa shirika la OGPU. Nikolai Yezhov alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa OGPU. Katika kipindi hiki matukio ya kigaidi ndani ya taifa la Kisovieti yalikuwa yamefikia kilele. Katika kipindi hicho vijana takribani 3,000 wa Yagoda waliuliwa kati ya mwaka 1936 hadi mwaka 1938. Na baadaye kwa hofu ya Stalin ya kushindwa kumdhibiti Yezhov, alimpiga risasi Yezhov. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1938. Baada ya hapo aliteuliwa Lavrenti Beria kuwa mwenyekiti wa KGB. Aliongoza kwa miaka 15 ambapo Beria alikuwa ni kiongozi mwenye akili sana ambapo aliweza kutanua NKVD ikiwa chini ya OGPU. Na mwaka wa 1941 mashirika yalitenganishwa, ambapo shirika jipya la NKGB na walikuwa na wajibu wa usalama wa taifa hilo la Usoviet, ambapo walihusika na kuzuia aina yoyote ya kazi ama mipango ya majasusi kutoka nchi zingine. Baada ya kifo cha Joseph Stalin mwaka 1953, Beria alijaribu kushika nafasi ya Stalin kama dikteta wa taifa hilo, lakini alidhibitiwa na kuuliwa mwaka 1953. Baada ya Nikita Khrushchev kuwa kiongozi wa taifa hilo la Kisoviet, aliweza kufanya mabadiliko ya jina mwaka 1954 na kuunda KGB, ambapo shirika lilikuwa na wajibu wa kudhibiti jeshi la polisi, kuendesha operesheni mbalimbali, kulinda mipaka ya nchi na kuhakikisha usalama wa ndani wa taifa hilo. Historia ya KGB kuanzia mwaka 1954 hadi mwaka 1991 wakati Umoja wa Kisoviet ukidondoka. KGB lilianzishwa mwaka wa 1954 huko Moscow. Shirika hilo awali lilianzishwa kama kamati ya ulinzi ya taifa la Usovieti na lilijumuishwa kwenye baraza la mawaziri. Ila KGB walifanya kazi zao kwa uhuru na kwa kujitegemea kuliko taasisi yoyote ya serikali la taifa hilo la Usovieti. KGB lilikuwa ni shirika kubwa zaidi la kipelelezi duniani na chombo cha ulinzi wa taifa hilo. Pia KGB ilijihusisha kwenye kila idara na kila kitu katika maisha ya watu ya kila siku katika taifa hilo la muungano wa Kisovieti. KGB lilikuwa ni shirika la kisiri zaidi na shirika ambalo lilijitenga zaidi, na inadaiwa kwamba ilikuwa ni vigumu sana kufahamika kwa wananchi mtu yoyote ambaye yupo ndani ya KGB. Hawakujua ni nini kinaendelea na nini kinafanywa na shirika hilo. Pia KGB ilikuwa imegawanyika katika idara mbalimbali. Kila idara ilikuwa inaongozwa na mwakilishi ambaye lengo lake kuu lilikuwa ni kusimamia kanuni ya usalama wa taifa hilo la Soviet. Zaidi ya watu 500,000 walikuwa wamefanya kazi ndani ya shirika hili la KGB, wengi wakiwa ni wapelelezi na kadhalika. KGB walikuwa katika kila kona, katika kila mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa malengo ya kutimiza majukumu mbalimbali yenye manufaa kwa taifa hilo. Mwaka wa 1977 katiba ya Usovieti ilitamka kuwa baraza la mawaziri linaratibu na kuongoza kazi za mawaziri pamoja na kamati za kitaifa ikiwemo KGB. Tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1978 mabadiliko mapya ya kisheria yalipitishwa, ambapo alibadilisha hadhi ya KGB na kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa taifa hilo la Kisovieti. Jukumu la msingi kabisa la KGB lilikuwa ni kukusanya taarifa za kijasusi kutoka mataifa mengine duniani, kulinda na kuzuia mataifa mengine kuweza kupata taarifa za kijasusi kutoka katika taifa hilo la Kisovieti, pia kuhakikisha na kulinda usiri katika polisi pamoja na askari wa KGB, pamoja na kuzuia migomo na maandamano katika taifa hilo. Vilevile kuhakikisha kuna usiri kwa walinzi wote wa boda za taifa hilo, na pia walikuwa na jukumu la kukusanya taarifa za kijasusi kupitia kutegesha simu kwa ajili ya kupeleleza, kutumia tap rekodi, key watchers na kadhalika. Lakini pia KGB walihakikisha maadili ya Kisovieti yanafuatwa na pia walisambaza itikadi za Kisovieti kwa propaganda. Majasusi katika kitengo hiki walihakikisha wananchi wanapata taarifa ambazo zimeruhusiwa tu na serikali, ndio ambazo wananchi watapata, kama ilivyokuwa kwa mashirika mengine ya Kisovieti. KGB ilianza kuanguka baada ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Mikhail Gorbachev aliposhika tu madaraka, alianza kufanya mabadiliko katika shirika hilo, ambapo maofisa wengi wa KGB walianza kutambulika kwenye vyombo vya habari na hakukuwa na usiri tena wa maofisa wanaofanya kazi kwenye shirika hilo. Na pia maofisa wengi wa KGB waliweza kuruhusiwa kufanya mahojiano na vyombo vya habari. Muda huo huo, majukumu mengi ya KGB yalianza kupoteza mwelekeo tofauti na malengo yao ya awali. Na baadaye KGB walibadilisha jina na kuitwa RFIS, Russian Foreign Intelligence Service, na liliendelea kufanya upelelezi nje ya taifa hilo. Mfumo na utendaji kazi wa KGB. KGB ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti ambaye alikuwa anaidhinishwa ama kupitishwa na bunge la nchi hiyo, lakini mwenyekiti huyu alikuwa anateuliwa na chombo cha watunga sera. KGB ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1954.
Na kuvunjika rasmi tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 1991 chini ya utawala wa Vadim Bakatin na Mikhail Gorbachev. Hiyo ndiyo historia ya shirika la KGB ambalo lilikuwa ni shirika madhubuti zaidi ulimwenguni.